We, Nyota Ndogo aliimba nyimbo akasema kwenye ino dunia kuna watu na viatu, na hivyo hivyo basi kuna mmoja pia akajitokeza na akaja akatuambia kwamba fear women, ogopa mwanamke. Chozi la mwanamke linaweza kuwa chozi la mamba, chozi la ndani ya maji ambalo linaweza likageuza taswira ya kila mtu mpaka akaona kambe kama yule mwanamke ndio anaonewa, kumbe mwanamke ndio amefanya ukora ili aharibu jamii. Lakini mwisho wa siku kwa lile chozi lake ama kwa ile huruma yake, kwa yale maneno atakayotamka, anaweza akahurumiwa na kuonekana kambia kama yeye ndo anastahili haki kuliko yule mwanaume. So there's this story about the Shiko, about this lady ambaye alikuja hadharani na akatuambia kwamba alidungwa visu mara 8 na akakatwa vidole na mme wake, ama ambaye alikuwa mme wake, ambaye yule mme wake pia hapo awali tulikuwa tunamjua kama pastor ama mshirika wa kanisa fulani inaitwa GCCM, something like that, ambayo iko huko saidi ya Mlima Kenya huko Kikuyuni. Na baadaye mwisho wa siku dunia ama nchi nzima, wananchi wa Kenya wakamgeukia huyu mwanamke na wakamuita, ama wakamgeukia huyu pastor ama huyu mwanaume na wakamuita ni pastor ambaye ni shetani, ama ni mwanaume ambaye ni mpumbavu, ni mwanaume ambaye hana adabu, ni mwanaume ambaye hana utu ndani yake, ni mwanaume ambaye haogopi Mungu, ni mwanaume ambaye ni watu walimpa majina kibao chungu nzima, ikiwemo mimi mwenyewe pia nilikuja hapa na nikamkashifu huyu pasta. Lakini baada ya siku chache baadaye huyu pasta, kwa sababu alijipeleka mwenyewe kwenye mahakama ama alijipeleka mwenyewe kwenye kituo cha polisi, hakusubiri atafutwe kwa sababu ya kile kitendo ambacho alikuwa amemfanyia huyu mwanadada ambaye alikuwa ameconfess ya kwamba alikatwa vidole na mume wake na akadungwa visu mara 7 kwenye mwili wake. Inaweza watu wengi walikuwa wanajua kabisa huenda akafariki kwa sababu visu 7 kudungwa ndani ya mwili, visu 8 si mchezo kiukweli. Baadaye mwisho wake after few days, baada ya kwamba huyu jamaa ambaye ni pastor amejipeleka sasa kwenye kituo cha polisi, alitoa video pale ya CCTV, yani video ya kisiri ambayo ilikuwa inachukua ile the whole occasion ambayo ilikuwa iko pale. Na baada ya kwamba alipochukua ile video, ilionekana ni huyu mwanamke ndio alikuwa anataka kumdhuru huyu mwanamume, yani this woman ndio alikuwa anataka kudhuru mume wake kwa sababu ya mijadala yao ambayo alikuwa ako nayo, ama kwa sababu ya ukoseano, yani kwa sababu ya tafrishani fulani ambayo alikuwa ako nayo kwenye mapenzi yao, ambayo mwanaume alikuwa anaonekana kama ako na mwanamke mwingine tofauti na huyu, ni kama alikuwa anataka kumaliza huyu mwanamume, lakini kwa sababu mwanaume alijishtukizia mapema na akajiprotect, na ile njia ya kutaka kujiprotect ndio ikabidi akamdhuru huyu mwanamke kwa bahati mbaya kusema kweli, kwa sababu ilibidi afanye vile ili yeye mwenyewe ajilinde, ajiprotect nafsi yake mwenyewe. Lakini mwisho wa siku mwanamke akasema kwamba alikuja akanidunga visu na akanikata vidole na akawa anataka pia kumkata mtoto wangu. Hiyo ndo kesi ambayo tulipata kwa mwanamke, na kwa sababu ni mwanamke na yalia, sote wengi tulikubali, tukajua kabisa huyu ni mwanamke, zidanganya, hichi kitendo alichofanyiwa huyu mwanaume ametenda kitendo cha unyama. Lakini mwisho wa siku tulipokuja tukaona ile video, tukageuza tena taswira yetu, tukajua wazi kabisa huyu mwanamke alikuwa yatudanganya, huyu mwanamke ndio mbaya, huyu mwanamke ndio mjinga ama ndio mnyama zaidi, kwa sababu ilionekana wazi hadharani yuwafanya ama ako kwenye mapenzi ama yuko kwenye penzi zito na mtu ambaye alikuwa ni mlinda bawaba, yani ni security ama ni yule gate security wa ile nyumba ambayo alikuwa anaishi, ndio alikuwa nkambe kama kwenye mapenzi na yeye, kwa sababu kwenye footage ya ile CCTV ambayo tuliona mpaka kubusiana, kukisiana mdomo kwa mdomo na yule ambaye alikuwa ni security ilionekana. Na hivyo basi imebidi nikuletee hino scenario nzima, kwa sababu baada ya huyu msichana ama huyu mama alipotoka kwenye hospitali ambao watu wengi walishtuka sana, endapo amedungwa visu 8, ni aje ametoka hospitali less than a month mpaka saa hii anacheza na yuko nje na anaonyesha ulimwengu mzima ya kwamba yeye yuko sawa, isipokuwa ni vidole peke yake, wakati alituambia amedungwa mpaka visu vya huku, na sasa hivi vile ambavyo unamuona kwa video mpaka mwenyewe utashtuka. Miracles are there, miujiza iko huko, maombi yako, Mwenyezi Mungu yuko, anaweza kaponya mtu kabisa kiukweli. Na hivyo basi acha tusijudge, because we do say in Kenya we listen but we don't judge. Na hivyo ndo tutafanya hivyo leo pia, acha tuone na tusikilize, lakini tusijudge, tuache venye iko hivyo hivyo, kwa sababu wanawake ambao wako Kenya wanajijua wenyewe. Me sometimes I do say like that. Asa bana, jana alionyesha video ambayo yuko ametoka hospitali na yuko tu kwenye street fulani akiwa yuko na yule security ambaye alionekana kwenye ile video footage ya CCTV Wanakisiana ama wanasumiana, wanabusiana, akamziba sura, lakini akaonekana kambe kama wako pamoja. Sasa hiyo ndio kitu ambao watu wengi wakashangaa, wakasema huyu mwanamke ndio yule mwanamke ambaye mpaka ilibidi aitishe mchango kwa wananchi wa Kenya ili waweze kumtumia pesa ili apate pesa aweze kujihudumia akiwa hospitali, kwa sababu alipokuwa hospitali alikuwa asema ya kwamba nahitaji msaada wenu wa Kenya, mnisaidie ili niweze kulipa hino bili ya hospitali na niweze kujisaidia mimi mwenyewe na niweze kusaidia watoto wangu, kwa sababu saa hii sijui nenda wapi nikishatoka hapa hospitali. Kumbe ni kutudanganya na tudanganya. Ni mwanamke ambaye kuna mabiashara zake, ni mwanamke ambaye kuna mahali kwake kwa kuishi. So you can see that imekuwa saa hii Kenya ni unyama tu juu ya unyama. Yani mtu anafanya unyama hadharani na anafanya wenzake unyama hadharani, alafu anaenda kwenye mtandao anajifanya kambe kama yeye ndo mwema zaidi na watu waweze kumtetea yeye kuliko yule ambaye anataka kufanya mnyama akajitetea. Mwisho wa siku alipojitetea na akakomboleka maisha yake akajipata yuko salama, amuonekana yeye sasa ni mbaya. So guys, hii ni historia inafundisha mengi sana. Hii historia inatufundisha mengi, na hii historia inatufundisha pia ya kwamba we should not ama we must not judge the book by its cover. Haimaanishi kwamba mimi nikija nikikuchekea hapa mimi ni mtu mzuri. Naweza nikakuchekea, lakini mwisho wa siku nikakufanyia kitendo ambacho ni kibaya sana. We used to say by the time we used to be in primary school, hivyo class za chini, ya kwamba ilikuwa rahisi ukiwa shule ya kwamba mtu anaweza kukuibia shilingi 5 ukiwa shule those years back, mtu anaweza kuibia 5 bob na akaenda akanunua viazi kule nje, na mwisho wa siku akinunua viazi anakuja na kugawanyia vile viazi pia wewe ambaye amekuibia hiyo pesa. So unatafuta pesa yako, unasikia uchungu, unatafuta pesa yako, pesa yangu iko wapi, pesa yangu iko wapi? Na rafiki yako anakuambia ah, pole, amefanya vibaya kukuibia nini, anakuambia shika kiazi hichi, lakini kumbe ile pesa yako ndio amechukua, ameenda ameiba hiyo pesa yako, ameenda amenunua viazi, na vile viazi anakula yeye na bado anakugawia yeye. So you can imagine, na hiyo ndo maisha ambayo tuko nayo sahihi. Wanasema it is what it is. In Kenya, don't judge anything whenever unaiona kwa kioo hivi. Kitu yote ambayo unaona kwa media usijudge na usiweke, yani haufai kuweka, haufai kuongea, haufai kuweka final word. Wewe kione na ukiache vile vile ambavyo kiko. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Ni msimu wa Krismasi, ni msimu mpya, ni msimu wa kupendua mwaka na kuingia mwaka mwingine. Nimekuletea habari njema ya Jumba Paradise ndani ya Mtwapa, Kilifi County. Yeyote yule ambaye atapendezewa kabisa na kujivinjari na kufika mahali ambapo atakaa yeye na mpenzi wake ama yeye pamoja na familia yake kwa muda huu ambao ni wa Krismasi ama kwa muda huu ambao ni wa holiday wenyewe wanasema, acha nikukaribishe kwa Jumba Paradise ndani ya Mtwapa, Kilifi County, 0745467193 ili ufike na uweze kuelezewa kila kitu kinaga ubaga. Hapa utapatana na swimming pool, hapa utatembea a short distance mpaka baharini, hapa utapatana na free wifi na security usiulize, utakuwa mahali salama bila bugdha yoyote. Karibu Jumba Paradise, Mtwapa, Kilifi County. Tembelea website zao kwa Instagram pia Jumba Paradise kwa picha na mandhari yaliyoangaziwa uweze kujionea uzuri wa Jumba Paradise, Mtwapa, Kilifi County.